Je, nitaikuta? Ah, je, nitakuta ile imani? Bwana anauliza.
Amena.
Amen.
Mungu akubariki.
Tunashukuru kwa nyimbo.
Mm.
Ni muda wa kukaribisha. Tunasema karibu kwenu ninyi nyote, Papa Charles na Mama Bushake na Debora na wengine ambao wametufuata kwenye mtandao.
Mm.
Tunasema karibuni, tuchangie chakula cha uzima. Ila Yesu anatuuliza asubuhi ya leo, je, atakuta ile imani?
Amen. Ngali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunamwalika Mama Bushake amwombee mtumishi wa Mungu atakayesimama kwa neno.
Mm.
Hata Mungu anaweza kumvuvia na kumtumikisha kama chombo chake.
Amen.
Mana Data, Mana igira neza, Mana y'urukundo n'imbaraga, turagushimye, turaguhimbaje kutwongera igitondo cyo kubaho.
Asante sana Yesu.
Hari abaryamye ariko ntibabyutse, abandi babyutse bajya mu bitaro, abandi bahuye n'impanuka, ariko twebwe turacyariho, turacyari bazima, turacyahumeka umwuka wawe waduhaye.
Mm. Yesu Kristo.
Habwa icyubahiro nyaguhora ku ngoma.
Ponya Yesu.
Twageze hano rero muri ya nzu yitiriwe izina ryawe, ririmo umukozi wawe Uwiteka Nyiringabo. Waravuze ngo babiri cyangwa batatu bazateranira ngo bavuga izina ryawe, nawe uzaza ubane nabo. Natwe tugeze kuri wa mubare turawurenze. Ngwino ubane natwe, ngwino utwishimire, ngwino utunezererwe. Iki gitambo tugiye gutamba Mana kikubere nk'umubavu uhumura neza. Umukozi wagiye guhagarara avuga ijambo, ntaba ari we, ari wowe ugaragara. Umwuka w'Imana amuzeho cyane, avuga avugishijwe nawe. Kandi nako tugiye gutega amatwi ijambo ryawe rigira aho ridukura n'aho ridushyitsa mu buryo bw'umwuka. Urakoze ko ubikoze mu izina ryawe ryera Yesu. Amen.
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 Karibu mtumishi kwa neno.
Asante. Tunashukuru Mungu ambaye ametupatia tena siku ya leo.
Amen.
Mungu ni mkubwa kweli. Mtu analala na wanaamuka, ni neema kutoka Mungu.
Asante.
Adui zetu wa usiku ni wengi na kuna hatuwajui na hatuwaoni, na wenyewe tunaweza ona ni wachache.
Ni wengi kabisa.
Tunaenda kusoma, tunamsihi msomaji wetu atusomee katika Zaburi, katika kitabu cha Zaburi ya 44, Zaburi ya 44 na mstari wake wa 21.
Zaburi ya
Hapana, Zaburi ya 44.
44.
44 mstari wa 21.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 44 mstari wa
Wa 21.
21 tu. E Mungu, ungalikwisha jua jambo hilo, kwa maana wewe wazijua siri za moyoni. Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Yani hapa neno yenyewe tunataka kuongelea leo ni maana Mungu anajua siri za moyoni.
Mm.
Yani siri ni kitu yenye haijulikani, maanake yenye mtu anaficha watu hawaijue. Mtu anaweza ficha kitu fasi fulani anaiweka na hakuna mtu atajua kwenye iko kama hakwambia ule mwingine.
Mm.
Sasa siri za moyoni zinaweza kuwa siri nzuri au siri mbaya, na mtu anaziweka mule ndani na mwenyewe anamuona hatajua kama iko na siri zake, lakini mwenyewe anazijua ni Mungu.
Mm. Mm.
Mungu ndiye anajua siri za ndani ya mwanadamu.
Mm.
Lakini sasa hapa, je, Mungu hatazitambua kama hizo siri mbaya? Kuna siri mbaya, tazungumzia zaidi hiyo siri mbaya. Kuna siri ambayo mtu anaweka katika moyo wake na hiyo siri inaenda kumwangamiza. Kuna siri ambazo mwanadamu anaweza tembea nazo miaka mingi na anazificha, na mwenyewe anamuona anasema sasa huyu mtu ni mzuri kweli.
Mm.
Jana tulikuwa tunaongea na mtu mmoja akaniambia hivi, aseme mloko yake, akaniuliza je, kama nilijua kama mloko yake alikufa, ni sasa ndio nilijua huko Kongo. Akaniambia kama, nikamuuliza alikufa na ugonjwa gani? Asema wenzao walimvizia, walikuwa wanafanya biashara, sasa yeye akaendelea, wenzao wakamvizia, yeye peke akajitia kamba mshingo mwake.
Akakufa. Sasa hiyo siri aliiweka, lakini ilikuwa siri mbaya. Maana ile saa alitia kamba haiko njo saa yenyewe alitayarisha siri yake. Maana yake siri yake alikuwa anaiweka. Na sasa hiyo siri ikamwangamiza. Na watu wengi wanatembea na siri, wanaishi na siri. Unaweza kuishi naye, unaweza kula pamoja naye, mnaweza kusoma pamoja naye, mnaweza kuingia kanisani, kanisa moja, lakini kama iko na siri yake hautajua. Mnaweza kuwa mnatumikaka kazi moja na iko na siri zake, hautajua. Mnaweza kusema, mnasema pamoja na iko na siri zake, hautajua. Hata mnaweza kulala nafasi moja na rafiki yako, na hizo siri kama iko nazo hautajua. Lakini Mungu yeye anazijua. Na neno la Mungu linasema tusiwe na siri mbaya katika moyo. Hizo siri zinaangamiza mtu. Na hizo siri unakutana mtu kabisa, unajiuliza ni nini, kumbe iko na mambo mengine. Na hata njiani unaona watu wengine wako wanatembea, wako wanajisemesha. Iko anasema sema, iko haiko mgonjwa, wanake haruki akili, lakini munjia iko anaongea. Anaongea na nani? Yani zile siri zenye ziko ndani iko anapima kuzitosha yeye peke, juu iko yeye peke, hakuna mwenye ataambia, iko anasema. Kule kwetu tulikuwa tunachimba kasteriti, na kuko kijana mmoja sasa, yeye alikuwa nafasi yake yenyewe alikuwa anachimbia. Mwenye alimsikia ndiye kwa sasa, mwenye atakutana mwa ile shimo yake atamkimbiza. Yeye peke kwa anajiambia. Sasa ile ndio ilikuwa msiri yake, mroho yake kwa sasa labda mwa ile shimo huko mtu malisha kwa pale. Na sasa anakuja mbio, iko sasa mwenye atakutana mwa ile shimo yake atamkimbiza. Maana ile ndio ilikuwa mroho yake, si siri yake.
Muro yake.
Tunaona watu wawili wenyewe walikuwa na siri, na siri zao zilikuwa mbaya na ziliwaangamiza. Wakati wa Matendo ya Mitume, ile Matendo ya Mitume sura yake ya 5. Yaani Anania na Safira. Anania alikuwa na mke wake Safira. Huyu bwana waliuza vitu yao na wakapeleka kwenye mitume. Ila sasa wakagabula. Na mitume walipowauliza, je, ni yote hii? Wakasema hapana. Wakasema aseme ndiyo ni yote. Bwana ule. Sasa Petro akasema, namna gani unadanganya roho wa Bwana? Yaani Petro, ule roho wa Mungu mwenyewe alikuwa Petro, alimuonyesha kama huyu bwana hivi haiko ndio vyote. Pale pale akaanguka na akakufa. Bibi yake naye anaingia mule, hajua lenyewe limpata bwanake. Nani sasa? Bwana muuliza, ni yote hii? Akasema sema ndio. Akamwambia sasa unaona, bibi.